Hizi za jiji la Zanzibar kukabidhi vifaa kazi kwa ajili ya ukusanyaji taka katika jiji la Zanzibar. Jumla ya vifaa hivi vipo 1000 vyenye nia ya kusaidia Mji Mkongwe pamoja na jiji lote la Zanzibar katika ukusanyaji kazi. Hii inatokana na kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa anayoifanya katika kuleta maendeleo ya Zanzibar. Tumeona kwa kweli sasa hivi barabara zinatengenezwa, mahospitali, masoko, lakini vile vile Mheshimiwa Meya pamoja na mkurugenzi wa jiji tumevutiwa sana na kazi kubwa wanaoifanya. Tunaona sasa hivi katika social media ikiwemo ZBC na media nyingine, kwa kweli wanaopiga mwingi na mipango kazi walioipanga ni mikubwa. Hii Zanzibar baada ya miaka miwili mitatu itakuwa ni Zanzibar nyingine, tutaifananisha na visiwa vingine vya Asia vilikuwepo pamoja na wenzetu wa Mauritius na wengine. Kwa kweli tuwape hongera sana, na sisi tunaomba tuisapoti pia Benki ya Watu wa Zanzibar. Hii ni mfano, lakini huu pia ni mwanzo tu. Sisi tutaendelea kushirikiana na jiji pamoja na mkurugenzi wa Mji Mkongwe katika kuleta maendeleo ya Zanzibar, na tunaomba mvutiwe na hili ndugu wananchi. Najua taelezo mengi na Mheshimiwa Meya kwamba sasa ni wajibu wetu kufanya mambo ya usafi.
Lakini hapa leo tuna mkurugenzi wetu wa Mkongwe ambaye ndio kioo kikubwa cha nchi yetu, naye vile vile amekuja hapa kuja kushuhudia hili na vile vile aweze kuendeleza ile mipango ambayo tayari amekwisha kuipanga kwa ajili ya nchi yetu. Naye nahisi kwamba tumpe fursa ili na yeye azungumze mawili matatu.
Pia sote tukuwepo hapa kwa matumaini. Kwa matumaini namaanisha kwamba tumepata nguvu za vitendea kazi kwa ajili ya kunadhifisha mji wetu. Lakini napaswa vile vile sasa kuishukuru Benki ya Watu wa Zanzibar, benki ya watu, chaguo la watu, na kweli inakwenda kwa watu. Hapa wajione kwamba hawakupoteza kitu, kwa sababu kila dustbin moja linaweza kupelekea faida kubwa sana kwa benki hii. Hili walitathmini kwa undani kabisa kwamba maendeleo ya nchi yanaletwa na wananchi wenyewe, na ndio hii faida ambayo inakwenda kwa wananchi sasa hivi wataiona, na nimhakikishie meneja kwamba katika kitengo chako cha uhamasishaji au cha uhusiano na habari kimefanya kazi kubwa kwa sababu ya hii.